Zamani sana ni kweli kunyimana tendo la ndoa hakukuwepo. Mimi kwa jina naitwa Dietrich Sebastian Mulyuka. Nilizaliwa tarehe 3 mwezi wa kwanza 1947. Zamani sana ni kweli kunyimana tendo la ndoa hakukuwepo. Mke yoyote au kijana yoyote kipindi hicho anakwenda kumwoa binti yoyote yule, anapokwenda kumwoa, anapofunga ndoa, tendo la ndoa lilikuwa linaanza hapo. Na baba tuseme binti hajui namna ya kufanya, vile vile hata kijana wa kiume hajui. Atatokea bibi yake, mabibi wa mzaa baba, bibi wa mzaa mama, watalala pale chini kitandani pale chini, waangalie vijana, wataelekezwa kwamba binti alale namna gani na mtoto wa kiume alale namna gani, ndiyo tendo la ndoa lifanyike. Sio kama siku hizi wanafundishana mashuleni au wapi kwenye
Ni faida vizuri zaidi. Haya ndio tulichokutumia wazazi pia.
Wanandoa wanaanza kufarakana wao wenyewe kuhusiana nani na mtoto wao ambao wamemzaa wao wenyewe. Wanatakiwa huyu mtoto anatakiwa kwenda wapi? Kwenda sekondari. Sasa katika ile harakati sasa za kutaka kwenda sekondari, mtoto kachagua kudumu mle ndani, lakini ukija kuangalia chanzo chake ni kitu kidogo tu ambacho mnaweza mkakitatua nyinyi kama wazazi na mkafikia mwafaka. Haya, kama mnaishi kwenye ndoa, hakikisheni kwamba kila mmoja anapata haki yake. Na humu humu ndani ya ndoa, ili ndoa iweze kuimarika vizuri.
Napoharibika.
Tunaelewana ndugu zangu hapo eh? Kwa hiyo waombe sana, kama mnaishi kwenye ndoa, hakikisheni kwamba kila mmoja anapata haki yake. Na humu humu ndani ya ndoa, ili ndoa iweze kuimarika vizuri, ukienda kusoma sheria ya ndoa ya mwaka 71, sikumbuki ni kifungu namba ngapi, kwamba ukishaingia kwenye ndoa, yaani wewe umeoa au umeolewa, hakikisha unatimiza wajibu wako. Na wajibu ambao tunaosema ukiingia kwenye ndoa, ukupelekwa pale wewe kwa ajili ya kwenda kumfulia nguo mwanaume au kwenda kumfulia nguo mke wako. Nenda katimize wajibu wako wa ndoa. Na ndoa ni tendo la ndoa. Bila tendo la ndoa hakuna nini? Hakuna ndoa. Sasa wanawake wanapoingia kwenye ndoa na wanaume tunapoenda kuoa, hapa tunashindwa kutimiza wajibu wetu kama wanandoa. Utakuta mwanaume hampi tendo la ndoa mke wake kwa makusudi tu. Mwanamke naye hampi tendo la ndoa mume wake kwa makusudi tu. Kwa sisi wanaume tunapopata tendo la ndoa, au hata nyinyi wenzetu wanawake mnapopata tendo la ndoa, kitaalamu ukipata tendo la ndoa hata mwili unakuwa flexible. Hile ni kitu muhimu sana kwenye ndoa. Sasa wanaume wanapokosa tendo la ndoa kutoka kwa wake zao, ndio hapo nafikia kipindi wanahama nini? Wanahama familia. Anahama, anaenda kutafuta mwanamke mwingine. Huko anapoenda kutafuta mwanamke mwingine, utakuta huko alikokwenda sasa anaenda kupata mwanamke ambaye ana uwezo kumtreat, mwisho wa siku sasa akahamia huko huko. Sasa changamoto ambayo inayokuja kwenye ndoa kwa sasa hivi, kuna maubambe mafulani ambayo yanaendelea kwenye nini? Kwenye ndoa. Yaani kujiona kwamba yani mimi ndo mimi ndani ya nini? Ndani ya ndoa. Yaani mwanamke anajiona kwamba yeye ndo mkubwa na mwanaume naye anajiona yeye ndo mkubwa. Sasa katika mazingira kama hayo hatuwezi tukaimarisha ndoa na mwisho wa siku tukaja tukatengeneza familia bora. Ili ndoa iweze kuimarika na iweze kuwa ndoa nzuri na mwisho wa siku watoto waweze kulelewa, watoto waweze kuzaliwa, wakuwe katika ile misingi, kila mmoja kati yenu lazima atekeleze nini? Wajibu wake. Tuko pamoja ndugu zangu eh? Ehe. Ukitekeleza wajibu wako kama baba na mama akitekeleza wajibu wake, hakika ndoa hii itaimarika. Sasa itaimarikaje? Lazima kila mmoja asikilize mawazo ya mwenzake. Kule Anapotoka katika mazingira yale, tayari kuna madhara makubwa sana yanatokea kwenye ile familia. Watoto wanatelekezwa, watoto ambao tayari wamechaguliwa kwenda sekondari, kwenda wapi, wanashindwa kupata haki zao za msingi kama familia. Mwisho wa siku sasa unakuja unatengeneza sasa kizazi ambacho cha baadaye ndio kinakuwa kizazi cha hatari zaidi. Unajua baba akitoka akienda sehemu nyingine, alafu mama akabaki na wale watoto, utunzaji wa wale watoto unakuwa ni mgumu zaidi. Lakini kama wazazi wote wawili wanakuwepo, namna ya kumtunza yule mtoto, hakika mtoto huyu lazima atafuata nyendo zote, taratibu zote za wazazi, na mwisho wa siku mtoto huyu atakuwa ni mtoto bora zaidi kuliko mtoto ambaye analelewa na mzazi mmoja. Lakini haya yote yanatokana na nini? Yanatokana na kitu hicho ambacho kinachoitwa ni nini? Ni ndoa. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo niwaombe kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja amepewa jukumu hilo, ahakikishe basi akatekeleze wajibu wake. Watu wanasema ndoa ni ngumu. Hakuna ndoa ngumu. Ugumu wa ndoa tunauleta sisi wenyewe wanandoa tunaoishi.
Na baadaye ndio zinapatikana mimba zisizotarajiwa. Wazazi hawajui binti huyu amebalehe, baba wala mama hawajui, lakini baadaye watakutaka ni mjamzito. Kwa mfano siku hizi kuna mambo ya mtandao, kuna ma TV. Baadhi ya wazazi wanaacha tu hayo ma TV waangaliage, na zinaonyeshwa picha chafu, na watoto wanafanya nini? Wanaiga. Na hii ni hali ya hatari, na hii ni hatari sana. Mimi hili lote nalo nawashauri kwamba wazazi, pengine sisi wazee kama sisi, ilitakiwa tukae vikao. Zamani kulikuwa na vikao maalum. Kwa mfano, binti amevunja ungo, alikuwa anakalishwa kikao, anafundishwa, anakalishwa kikao, anafundishwa namna hata ya kuvaa mavazi. Halafu vile vile yupo hali mbaya, namna ya nguo avae za namna gani, na maswala ya kucheza na vijana au na mtu yoyote yule ilikuwa ni marufuku enzi hizo, mpaka atakapo olewa, mpaka atakapoolewa au amepata mchumba. Na zamani hizo mchumba anafanya kutafutiwa, awe wa kike awe wa kiume, wanafanya kutafutiwa. Lakini sio kama leo, maadili yamevunjika, wamekutana njiani, hata kwenye basi, basi wanatongozana na kuoana siku hiyo hiyo. Hii ni hatari. Yoyote anayekiuka maadili afungwe, afungwe hata miaka 10, 15, na magereza yafundishe maadili kwamba watu waliishi hivi. Zamani watu waliishi, vitendo vichafu vyote havikuweko. Leo mimi nashangaa ndugu zangu, ndiyo huku ni kuangamia kwa taifa. Leo vijana wanavuta bangi. Leo serikali imepiga marufuku, lakini wapi? Bado vijana wanapanda porini humo, wanajua, halafu wanavuta, wanaendelea kuvuta mpaka sasa. Ndio vijana wengi sasa hivi wanageuka kwa matahira. Na tusipoangalia taifa litaangamia kabisa. Niombe serikali itengeneze sheria ngumu kwa wote wanaovunja maadili.
Kwenye ukatili wa kingono. Kwenye ukatili wa kingono.